Mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Hatimaye Rais wa Urusi Vladimir Putin amelihutubia taifa akiwa ameketi kwenye meza karibu na bendera mbili za Urusi kufuatia shambulio kwenye ukumbi wa tamasha la Moscow siku ya Ijumaa kuamkia Jumamosi, huku zaidi ya watu takribani 90 wakiuawa na wengine zaidi ya 100 wakijeruhiwa. Rais wa Urusi amelitaja shambulio hilo kwenye jumba la tamasha kuwa kitendo cha kigaidi na cha kinyama na kuongeza kuwa adui zetu hawatatugawanya. Vladimir Putin ameshukuru huduma za dharura na huduma maalum kwa juhudi zao baada ya shambulio la jana usiku huko Moscow. Rais Putin amesema washambuliaji walijaribu kutoroka kuelekea Ukraine na usalama ulikuwa umeimarishwa. Walijaribu kujificha na kuelekea Ukraine, amesema, ambapo kwa mujibu wa taarifa za awali muda maalum ulikuwa umetengwa pamoja na upande wa Ukraine kwa ajili ya wao kuwavusha upande wa pili wa mpaka. Putin ametangaza siku ya maombolezo Jumapili Machi 24 mwaka huu, huku akisema kuwa wale wote waliohusika wataadhibiwa. Rais Putin amesema kuwa watu wanne wenye silaha waliohusika na shambulio la ukumbi wa tamasha wamekamatwa. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Subscribe pia kwa habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.